E bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii na kurushia update. Aiseni Tanzania Prison pamoja na Simba, timu kali kabisa. E bwana, tupo na jamaa ambaye ameandika, ana jezi au bango kubwa ambalo linasema mlete mzungu namba 14, namba ya mzungu. Aisee, lakini yupo na mke wake ambaye ni sizani wanaishi vipi, tutakwenda kujua maisha yao, lakini vile vile kuhusiana na mechi ya leo. Kwanza kabisa ningependa kujua mke wake anaitwa nani? Dada, mambo?
Poa, habari za wewe?
Safi dada. Naona una furaha leo, siku ya leo, kutaka Tanzania Prison waweze kuipiga Simba.
Kabisa yani.
Una uhakika?
Sana.
Je, wakiipiga mume wako itakuwaje?
Huo ni ushindani tu.
Ni ushindani.
Ndio.
Amesema kwamba wao wanaweza kushinda siku ya leo. Je, we unasemaje?
Penye kushinda tunasubiri matokeo.
Hivi kwa kimpira mpira tukizungumzia mzungu pamoja na mume wako, au sio? Anaonekana anampenda sana mzungu. Sasa unamzungumziaje mzungu
Mzungu sina kubwa la kumzungumzia kwanza. Najua hiyo timu yake najua yeye, ila mimi sina sana.
akiwa ndani, kumzungumzia ndoto za mzungu au tioti mara kwa mara,
Sana. Anajua kuota sana mzungu, mzungu anaacha kumuota mke wake anaota mzungu.
au hofii nafasi yako kuiteka mzungu?
Kuna siku ndakuja kumzabua.
Unanikosea sana. Mke wangu unanikosea sana. Mke wangu unanikosea tena
E bwana, hao ni wanandoa kama unavyoweza kuona, lakini mke yupo Young African, lakini vile vile mwanaume yupo Simba Sport Club.
sana.
Leo anamwombea mume wake aweze kupoteza ili yeye aendelee kukaa kileleni, lakini vile vile Tanzania Prison waendelee kufanya vizuri kwenye ligi.
Ombea mimi.
Naona kuna mzozo kidogo. E bwana, mbona unamfokea mke wako?
Huyu mwanamke ni kweli alichokipenda siwezi nikamzuia. Sawa eh? Pia mimi mwenyewe mke wangu nampenda sana, siwezi kumzuia mapenzi yake. Sawa, mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Lia lia. Kwa hiyo alichokipenda yeye, akifika nyumbani anapiga magoti, baba, chakula hichi mume wangu, ule ushabiki tuache huko huko, mume wangu nakuomba, lakini nakuomba huo ushabiki tuache huko huko.
Hebu tuangalie, tukiachilia ushabiki, maisha ya familia mnayoishi, Watanzania wanataka kujua nguo zako hizi za kishabiki kindakindaki vipi?
Sawa. Sawa.
Anafua au inakuwaje?
Baba, kwanza ukiangalia mke wangu kwanza ni msafi.
Ye msafi, smart, toto mzuri, mashallah.
Mimi katika jezi yangu ni chafu.
Safi safi safi.
Kwa hiyo yeye ndo kazi yake kunifulia, kunipikia. Kwa hiyo kwenye ndoa wa kwanza mtoto wako ni mumeo, ndio maana ananifulia, ananipikia, anafanya kila kitu ninachokitaka mimi.
Kwa ina maana hii mlete mzungu anaisafisha, anaipiga pasi nini?
Wewe angalie kama ni chafu,
Mlete mzungu. Geuka hivyo hivyo, geuka hivyo hivyo, geuka hivyo hivyo. Mashabiki, mlete mzungu.
kama ni chafu basi
Mama watoto, hii nguo vipi? Unaifua vizuri, unainyosha, unaizungumziaje?
Nafua lakini sio kwa mapenzi yangu.
Ina maana unaifua ovyo ovyo.
Sababu ni ndoa tu.
Lakini singekuwa ndoa.
Hata nisingefua.
Kwa ina maana unakubali kwamba mumeo Simba dam dam na una appreciate.
Ndio. Nakubali yeye ni Simba damu, mimi Yanga damu. Ila ndoa kama kawaida.
Nasikia jamaa akasema ana mashuka mpaka ya Simba na unalalia, unakubali?
Binti kabisa.
Print. E bwana, poa. Ni mashabiki kindakindaki ambao wapo hapa, tunaweza kufanya nao interview kuhusiana na mechi ya leo. Utakwenda kuona matokeo baada ya half time na kujua mawili matatu ambayo yatakwenda kujiri. E bwana, nashukuru sana bwana.
inshallah
Tukutane baada ya kipindi cha kwanza kuweza kujua mawili matatu kuhusiana na Simba itafanya nini na Tanzania Prison.
inshallah mimi namtegemea sana Mungu wangu. Mungu atakuwa upande wangu mimi, sio upande wa mke wangu huyu.
Hebu tuchanie ule wimbo wa mlete mzungu.
Mlete mzungu, mlete.